Guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image. Leo tunaenda kuangalia zile asilimia ambazo zimeongezeka za mkopo kwa mwaka huu 2024/25. Katika matangazo ambayo yametolewa na bodi ya mikopo, ikiwa ni orodha ya kwanza ya wanufaika wa bodi ya mikopo ambao walikuwa ni 21,509. Katika tangazo hilo pia wameonyesha zile asilimia ambazo zimeongezeka kwa mwaka huu, ambapo inasema serikali mwaka huu imetenga Tanzania shillings bilioni 787 kwa ajili ya jumla ya wanafunzi 245,799, wakiwemo zaidi ya wanafunzi 88,000 wa mwaka wa kwanza waliotengewa Tanzania shillings bilioni 284.8, amesema Dr. Kiwia, na kuongeza kuwa bajeti ya mwaka 2024/25 imeongezeka kwa Tanzania shillings bilioni 38. Kwa hiyo kwa maana nyingine mwaka huu 2024/25 kiasi ambacho kimeongezeka kutoka kile kiasi cha awali kilichokuwepo ni Tanzania shillings bilioni 38 ambazo ni sawasawa na asilimia 5.1 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2023/24 iliyokuwa bilioni 749.4. Mwaka huu pia kiwango cha chini cha mkopo kwa mnufaika mmoja kimepanda hadi Tanzania shillings milioni 3 kutoka Tanzania shillings milioni 2.7 mwaka 2023/24. Kwa wapendwa, hicho ndicho ambacho kimetokea kwa wakati huu wa mwaka 2024/25. Ulikuwa na mimi Francis Tweve and this is Lumuly Image. Ciao.